Kwenda mbinguni kwa Baba, oh, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Sabato njema. Njema sana. Wanawake
Jeshi kubwa
na wanaume. Mbona wanaume hawajibu? Nimeambiwa nijitambulishe. Wangapi hawanifahamu? Hamnifahamu kwa jina? Mimi naitwa Nelly James. Na leo sijaja peke yangu, niko na baba aweze kusimama awapungie mkono. Ukiona niko hapa nimependeza, ujue aliyefanya niwe hivi ni baba. Basi napenda kumshukuru Mungu, natoa shukrani za pekee kwa Mungu. Ameweza kutulinda wiki nzima, ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo tukiwa hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wengine walitamani kufika katika siku hii ya leo, lakini wameshindwa. Wengine wamelala mauti, wengine wako vitandani wanapumulia mashine, lakini mimi na wewe leo tuko hapa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini pia tuweze kuwapa amina kwaya ya wana wa kike.
Amina.
Wametuletea wimbo mzuri sana ambao unasema ya kwamba tuko kwenye vita kuu, lakini kwenye vita kuu tukimtegemea Mungu, tukimpa Mungu maisha yetu, hakika ushindi upo.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema Henani niko hapa. Na fungu letu la kukalili wamekwisha kulisoma katika Isaya 6 fungu la 8 ambalo linasema kwamba kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo mimi Isaya nikasema, mimi hapa, nitume. Tangulizi anasema kwamba kuna neno maalum sana la Kiebrania linaloitwa Henani. Likitafsiriwa moja kwa moja linamaanisha mimi hapa, lakini kwa kweli lina maana kubwa zaidi ya hiyo. Tunamkuta Ibrahimu alilitumia alipoulizwa amtoe Isaka sadaka. Ibrahimu hakukataa, Ibrahimu aliweza kutii na kufanya kile ambacho ameweza kuagizwa na Mungu. Musa alilitumia alipokuwa mbele ya kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Zaidi ya kusema mimi hapa, neno hili lina maana sana. Niko hapa. Tunamkuta hata Isaya wakati Bwana ameuliza ya kwamba ni nani, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Isaya alijibu ya kwamba nitume mimi, niko hapa. Isaya hakukataa wito, aliitikia wito na alitii. Na anasema ya kwamba Isaya aliposikia sauti ya Bwana akasema nitume mimi, alikubali wito hata kama hakujua kwamba ni nini anachoenda kukifanya. Alikuwa tayari hata kabla hajajua alichokuwa akiitwa kufanya leo. Tutaangalia watu mbalimbali waliopokea mwito kutoka kwa Mungu na kuona jinsi walivyoitikia wito. Je, na sisi leo tunapotumwa tunakubali au tunakataa wito? Moja kwa moja tutaanza na Yona. Huyu Yona 1 fungu la 2, Mungu alimuita akasema kwamba ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapaze sauti dhidi yake, maana uovu wao umepanda mbele zangu. Lakini jibu la Yona lilikuwa ni hili.
Ukitafuta katika sura ya kwanza ya kitabu cha Yona hutaliona, kwa sababu Yona hakujibu baada yake, lakini Yona akaondoka ili akimbilie Tarshishi, mbali na uso wa Bwana. Hakusema neno lolote, matendo yake ndiyo yaliyokuwa jibu lake kwa Mungu. Hakukataa kwa maneno, lakini alikimbia mbali na uwepo wa Bwana. Yeye alijua anakimbia mbali na uwepo wa Bwana. Bwana amemtuma, lakini na yeye ndani ya moyo wake alikuwa na mawazo yake kwamba oho, ngoja nikimbie uso wa Bwana. Wote tunajua kisa cha Yona yaliyomkuta Yona. Alimezwa na samaki na alikaa tu ndani ya tumbo la samaki siku 3. Lakini pia anasema kwamba je, umewahi kufanya hivyo Mungu anapokugusa moyoni kwa upole? Labda anakusukuma umtetee Mungu asiyeweza kujitetea, au uzungumze na mfanyakazi mwenzako kuhusu Yesu, au uongoze somo la Biblia, kuimba au kufanya jambo fulani kwa ajili yake. Hutaki kusema hapana kwa Mungu, lakini pole pole unaanza kujitenga naye kwa sababu hutaki kutii. Hata sasa wakina Yona kama Yona tupo. Umepangwa, labda umepewa ni kazi, umetumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu, kumbe moyoni mwako hutaki na hausemi, unakaa tu kimya. Unapangwa labda ni kuja kuhudumu hapa, unakaa kimya, unasema watajua wenyewe viongozi, watafika, watasubiri, we watakuta mimi sipo. Mimi mwenyewe nilishawahi kupangwa hapa siku ya Jumatano, sikuja, nikakaa kushughulikia namba za NIDA. Nilikaa toka asubuhi, lakini ndani ya moyo nasema, lakini ulipangwa kwenda kuhudumu. Moyo kingine kinaniambia hapana, ukikosa hapa NIDA si utakosa. Nilikaa toka asubuhi mpaka jioni, sikuitwa jina na sikuingia, sikutii. Lakini pia kwa kiwango cha jibu baya hadi zuri kwa mwito wa Mungu, Yona anapata tuzo ya jibu baya. Hakujibu, alikimbia kujificha. Lakini pia tutaangalia watu wengine ambao ni wavuvi wa samaki wakina Petro. Katika Luka 5 fungu la kwanza hadi la 3, Yesu alikuwa amezingirwa na umati wa watu. Akaona mashua mbili za wavuvi waliokuwa wakiosha nyavu zao. Baada ya kuvua usiku kucha, Yesu akaingia katika mashua ya Simoni Petro na kumwomba asogee kidogo ndani ya maji, kisha akaanza kufundisha. Na baada ya kufundisha, Yesu alimwambia Petro, twende mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu mpate samaki. Lakini kumbuka, wakina Petro walikuwa ni wavuvi ambao walikuwa ni wazoefu, na pia walikuwa wamevua samaki, walikuwa wameingia kuvua samaki usiku kucha, hawakupata samaki. Alafu tena Yesu anawaambia ya kwamba twendeni mkavue samaki. Petro alikuwa na wasiwasi, tumevua kweli usiku kucha hatujapata samaki, kweli tutapata samaki? Lakini katika mstari wa 5 tunaonana na Petro akajibu, Bwana, nimefanya kazi usiku kucha tusipate kitu. Lakini kwa sababu ya uhusiano wake Yesu hakutaka kusema moja kwa moja hapana, Yesu hujui tunachosema. Badala yake akaongeza, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tunakuta hata hawa wavuvi waliweza kuamini na kutii kwamba huyu anayetuambia ni Yesu, ngoja tuingie tushushe nini nyavu zetu. Na matokeo ya kutii kwa Simoni yalikuwa, walipofanya hivyo walipata samaki wengi sana, hata nyavu zao zikaanza kukatika.
Petro akaanguka mbele za Yesu kwa mshangao na kumtambua kuwa Yesu Bwana wa ulimwengu. Mwanzoni Petro alibishana, lakini mwisho wake alitii Mungu, akaonyesha anastahili kuaminiwa kumtii. Lakini pia tumtazame tena Samueli. Huyu Samueli ambaye alikuwa ni kijana mdogo ambaye hakuitambua sauti ya Mungu. Lakini ukisoma katika Samueli wa kwanza 3 fungu la 2 mpaka 5 tunasoma kwamba Bwana alimwita Samueli naye akajibu, mimi hapa. Lakini Samueli alidhani Eli ndiye aliyekuwa anamuita, hivyo akamkimbilia Eli. Hii ilitokea mara kadhaa. Tukisoma mstari wa 7 unasema Samueli hajamjua Bwana bado, lakini tunaona moyo wa unyenyekevu na utayari ndani yake. Alikuwa tayari kuitika hata kabla hajajua anayemwita ni nani. Baada ya mara ya tatu, Eliya alimwambia, ukiitwa tena sema Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Na Mungu alipomuita tena Samueli akajibu, sema, maana mtumishi wako anasikia. Samueli akiendelea na maisha yake ya kawaida, maisha ya kulala, maisha ya kufanya kazi, lakini kuhudumu. Na hapo ndipo Mungu alimuita. Alipata ushauri kutoka kwa mtu aliyekuwa na uzoefu wa kusikia sauti ya Mungu, naye akatii. Huu ni mfano mzuri wa mtu anayepokea mwito wa Mungu na kutafuta ushauri wa kiroho ili kujua jinsi ya kuitikia kwa uaminifu. Lakini pia twende katika Wafalme wa Kwanza 17. Pale tunakutana na mwanamke ambaye jina lake halikutajwa. Alikuwa mjane aliyeishi Sidoni, eneo la watu wa mataifa na kitovu cha ibada ya Baali. Mungu alimwambia Eliya, nimwamuru mjane huko akulishe. Kulikuwa na njaa kali sana. Mwanamke huyu alikuwa anakusanya kuni ili kuandaa chakula chake cha mwisho yeye na mwanaye kabla ya kufa. Lakini Eliya, mtumishi aliyejulikana kwake, alimwambia, tafadhali niletee maji kidogo. Halafu akaongeza, niletee pia kipande kidogo cha mkate. Mjane huyo akaeleza kuwa alikuwa na unga kidogo sana na mafuta tu yaliyobaki. Lakini Eliya akamwambia, pipa la unga halitapungua wala chupa ya mafuta haitakauka mpaka Bwana atakapoinyesha nchi kwa mvua. Na jibu lake lilikuwa nini? Akaenda akafanya kama Eliya alivyosema na Mungu akatimiza ahadi, unga na mafuta havikuisha. Namkuta hata huyu mwanamke alitumia utii kile ambacho aliambiwa na alikifanya, kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu. Lakini pia anasema hili pia ni jibu zuri kwa Mungu. Tofauti ya Yona, Yona yeye alikimbia. Huyu mjane yeye aliweza kutii kile ambacho aliambiwa, alitii kwa imani na akafanya hivyo. Lakini sasa tunaenda tena kumwangalia, tunamwangalia bikira kijana ambaye anaitwa Mariamu. Huyu Mariamu akamtokea na kusema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akaogopa, lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu, maana umepata neema Kwa Mungu. Malaika akaeleza kuwa angezaa mtoto ambaye angeitwa Yesu. Mariamu akauliza, litakuwaje jambo hili? Maana sijamjua mwanaume. Lakini kabla hajasema, watu watii wa namna hii waliishi nyakati za Biblia. Ilikuwa rahisi kwao. Hebu tuwatazame watu wa nyakati za hivi karibuni. Hapa tunamkuta msichana mmoja katika miaka ya 1800 aliweza kusikia mwito wa Mungu kuwa mmishonari. Alienda India na aliweza kuwaokoa zaidi ya watoto 1000 kutoka katika maisha mabaya. Alihudumu huko mpaka alipokufa akiwa na miaka 83. Alipoulizwa maisha ya umishonari yakoje, alisema maisha ya umishonari ni nafasi ya kufa. Aliitikia mwito wa Mungu kwa kusema mimi hapa. Hakusita alipotumwa, aliondoka kwenda kufanya umishonari. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuondoka na kwenda kufanya umishonari. Hata wanawake tunaweza tukaondoka tukapeleka Injili na watu wakaokolewa. Lakini pia anasema kwamba palikuwa na mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ni Mwadventista asiye na ndoa kwenda Korea kama mmishonari. Alijifunza lugha ya Kikorea, akafundisha wanawake, akaandika vitabu na kutafsiri vitabu vya Biblia. Alifariki akiwa na miaka 35 baada ya kutoa maisha yake yote kwa ajili ya mwito wa Mungu. Tumemwona tena mwanamke mwingine huyo. Huyu mwanamke hakuwa hata na ndoa, lakini aliondoka kwenda kufanya umishonari. Usiseme kwamba mimi sina ndoa siwezi kwenda. Hata kama huna ndoa, unaondoka unaenda kufanya umishonari. Lakini pia anasema kwamba kama tungepewa jukumu la kuchagua watu wa kufanya kazi kubwa, labda tungechagua watu wazuri sana, wenye muonekano, vipaji vikubwa, elimu nzuri au waliotoka familia mashuhuri. Hata sisi leo wangesema tuchague, kunakuwa na kaubaguzi. Mara huyu mnamuona muonekano, huyu hafai. Mara huyu familia yenyewe aliyotoka haieleweki. Lakini hapa anasema ya kwamba vipaji vikubwa, elimu nzuri, tunaangalia kwamba tuchague wenye vipaji, tuchague wenye elimu. Mungu haangalii mtu mwenye elimu wala mwenye vipaji wala sijui huyu mtoko wake ukoje. Bwana anachoangalia, anaangalia ya kwamba umejitoa vikamilifu. Anachukua hata wa hali ya chini, kwa sababu hata wao ukiwaona waliochukuliwa sio kwamba walikuwa ni watu wenye elimu, hawakuwa na elimu yoyote, lakini walijitoa kufanya kazi ya Bwana na Bwana aliweza kuwawezesha. Anasema ya kwamba lakini watu tuliowaona leo, Isaya, Musa, Yona, Samueli, Petro, mjane, Mariamu, walikuwa ni watu wa kawaida sana kabisa kama mimi na wewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 fungu la 9 inasema, macho ya Bwana hukimbia duniani kote ili awaonyeshe nguvu zake wale ambao mioyo yao imejitoa kabisa kwake. Mungu anatafuta watu wa kawaida walio tayari kusema mimi hapa. Kulisema neno henani kuna gharama kubwa, kunahitaji kujitoa binafsi, kuacha mipango yetu na kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu hata tunapoogopa, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuwa tayari. Mungu mwenyewe atatuwezesha, atatufundisha na atatutia moyo kufanya kazi anayotuagiza. Si lazima kila mtu Awe mmishonari wa kimataifa. Mungu anataka kumtumia kila mmoja wetu kwa namna tofauti. Leo tuna uchaguzi wa kufanya. Je, tutajitoa kwa Mungu na kusema, Bwana, mimi hapa, unitume? Ni wangapi mchana wa leo wanaosema ya kwamba Bwana, tunatoa maisha yetu, popote pale utakapotutuma tuko tayari kwenda, na tusiogope. Yesu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi na atatuongoza, tutapeleka Injili kama hawa wenzetu ambavyo hawakuwa na uwezo wote, hawakuwa na elimu yoyote, lakini walikubali kwenda kuifanya kwa kazi ya Bwana. Walitii kile ambacho Bwana aliweza kuwaagiza na wakafanya. Wangapi mchana wa leo wanasema tuko tayari kutii na kumwambia mimi niko hapa, unitume? Basi tutaweza kusimama tuweze kuimba wimbo wetu wa namba 30 tunapofunga kipindi chetu, na baada ya wimbo tutamkaribisha kiongozi wa wana wa kike atatukabidhi mikononi mwa Bwana. Yesu unipendaye, kwa